Majibu gani juu ya haya maswali matatu? Swali la kwanza tunapata katika Mwanzo 3, soma msomaji. Mwanzo 3 na fungu la 9. Kile chombo kingine kiko wapi? Sogeza kiti hapo. Sogeza kile kiti. Soma.
Mwanzo 3 fungu la 9. Biblia inasema Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
La 10.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Barikiwe sana. Swali linakuja. Adamu alipopewa bustani nzuri na mke mwema, dhambi ikatendeka katika maisha yake, katika moyo wake. Kwa upendo wa pekee Mungu akashuka akamwita Adamu kwamba Adamu, uko wapi? Uko wapi Adamu? Adamu anajibu ya kwamba niliposikia sauti yako Baba nikaogopa, maana niko uchi, niko uchi. Lile tendo la kutenda dhambi, hilo tendo la kula tunda ambalo Mungu alizuia, likamfanya Adamu kuwa uchi, kuwa uchi. Bado sauti ya Mungu ikamtafuta Adamu. Adamu akaendelea kuogopa na kujificha katika uso wa Mungu. Lakini bado Mungu akamfuatilia Adamu, uko wapi? Uko wapi Adamu? Sauti hii leo inasikika katika masikio yako. Mpendwa, katika kambi la Matongo uko wapi? Dhambi gani imekutenga na Mungu wako? Dhambi gani? Dhambi gani imekutolea utukufu wa Mungu kabaki kuwa mtupu, kabaki kuwa uchi? Dhambi gani? Dhambi gani imekufanya ukarudi nyuma? Pamoja na kwamba uko kanisani, inawezekana kwamba uko uchi, uchi wa kiroho. Utukufu wa Mungu umehama katika maisha yako. Huenda bado ulikuwa kule katika upagani, hujamwamini Yesu, bado uko uchi. Leo Mungu anahitaji akuvike vazi, vazi la utukufu wake akuvike. Mungu akamuvika Adamu vazi jingine. Adamu uko wapi? Mpendwa, uko wapi? Uko wapi? Lengo la Mungu kuleta kambi hapa Matongo, lengo la Mungu akuvike vazi la utukufu wake ufae katika malango ya mbinguni. Hii sauti inanong'ona katika masikio yako kwamba uko wapi? Mtu wa Salaria uko wapi? Mtu wa Ngalita uko wapi? Mtu wa Mwantimba uko wapi? Kule Lutula uko wapi? Kule Mwanolelagi uko wapi? Kule Masewa uko wapi? Mungu anakutafuta. Dhambi ipotendeka, Mungu akashuka kutoka mbinguni kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Ndio maana akaandika katika Yohana 3 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu ili kwamba kila mtu amtafutaye Mungu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila anayemwamini Mungu, yaani kila aliyeingia kanisani asipotee, bali aupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Adamu akanyenyekea pamoja na malalamiko na manunguniko yote kwamba niwe mwanamke uliyenipatia amenifanya nikatenda dhambi, lakini dhambi ni dhambi. Adamu akaungama dhambi yake. Mungu akachinja mnyama akamuvika vazi jingine. Damu ya mwana kondoo ikamwagika kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Swali hili linakuja kwetu kwamba mpendwa, uko wapi? Katika huduma ya makambi uko wapi? Katika mwenendo wako uko wapi? Katika zaka na sadaka uko wapi? Uko wapi? Katika utume wa kanisa uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Mungu anakuita wewe mwenyewe. Mungu anagusa roho yako wewe mwenyewe kwamba uko wapi. Anagusa. Anakugusa kwamba uko wapi. Soma Ufunuo 3 fungu la 11. Ufunuo 3 fungu la 11.
3:11. Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Naja upesi. Ninakuja upesi. Shika sana ulicho nacho. Haijalishi umepotea wapi, rudi kwa Yesu. Shika sana ulicho nacho, mtu asije akatwaa taji ya uzima wa milele, taji yako. Soma fungu la 12.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji ushindi, yeye ashindaye. Ashindaye ameahidiwa haya yote yaliyotajwa, na jina lake itaandikwa kwenye vitabu vya uzima wa milele. Ufunuo 2 fungu la 4.
Biblia inasema, lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ninalo neno juu yako, Ule upendo wa kwanza umeuacha. Endelea.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu,
Hilo ni fungu la 5. Kumbuka kwamba wapi umeangukia ukatubu,
ukayafanya matendo ya kwanza,
ukayafanye matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Ndio, Kama huwezi ukatubu utapotea. Yeremia 33 fungu la 3. Yeremia 33 fungu la 3.
Biblia inasema, niite nami nitakuitikia,
Niite nami, anasema Mungu, niite nami nitakuitikia,
nami nitakuonyesha mambo makubwa
nitakuonyesha mambo makubwa
magumu usiyoyajua.
Mambo ambayo huwezi kuyajua. Niite, tumuite Mungu. Adamu uko wapi? Muite Mungu. Swali la pili. Swali la pili tunaipata katika Mwanzo 4. Mwanzo 4 na fungu la 9. Mwanzo 4 na fungu la 9.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Kaini akamwangamiza ndugu yake.
Baada ya kufanya ibada potovu, ndugu yake akafanya ibada inayokubalika kwa Mungu. Kaini akamwangamiza ndugu yake. Mungu akashuka kutoka mbinguni, anamwambia kwamba Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini akalalamika kwamba mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Lakini Mungu akamwambia kwamba unapaswa kutenda vyema, vinginevyo dhambi imekuotea mlangoni. Mtu wa Mungu, ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Wale ndugu zetu majirani wako wapi? Unajua hata hili kambi tunapaswa kualika ndugu zetu kuja kwenye kambi. Ndugu zetu ni wa muhimu sana, tuwaalike waje kwenye kambi. Maana Mungu anaweza kwamba ndugu yako yuko wapi? Yule ndugu yuko wapi? Yule ndugu umemwacha wapi? Mama, yule mume wako yuko wapi? Baba, mke wako yuko wapi? Yuko wapi? Kaini akatoa malalamiko na bado dhambi ilikuwa imemwotea mlangoni. Umesoma la 10.
10. Akasema, umefanya nini?
Mungu akamwambia umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Damu inalia kutoka ardhini. Kaini akajifungia mwenyewe mlango wa rehema. Kwanza kufanya ibada isiyostahili mbele za Mungu. Bado akamwaga damu ya ndugu yake. Bado akakaidi sauti ya Mungu kwamba ndugu yako yuko wapi. Anamjibu Mungu kwamba mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akamwambia ya kwamba dhambi imekuotea mlangoni. Hilo swali la pili. Swali la tatu. Soma Yeremia 13 fungu la 20.